Mpenzi mtazamaji, tena kwa kipindi kingine kizuri Mungu ametupa. Nimshukuru Mungu kuendelea kutupa kipindi hiki cha kujifunza neno la Mungu. Leo tutajifunza somo linaloitwa saa ya waabuduo halisi. Mungu huwa na majira zake, maana wengi wanatamani waonyeshe nguvu ya Mungu, mamlaka ya Mungu, utendaji wa Mungu, lakini kweli ni kwamba bado hawajawa waabuduo halisi. Kinachokupa nguvu ya kuweza kutembea na Mungu au kuwa na mamlaka ya Mungu ni ile nguvu ya kumwabudu Mungu ndani yako. Tuone mfano mzuri kabisa, anaitwa Yakobo. Yakobo alikuwa na familia yake ambayo alikuwa anatembea nayo, lakini bado walikuwa sio waabudu Mungu wao, lakini yeye peke yake ndio alikuwa mwabudu Mungu. Mke wake na watoto wake walikuwa na miungu ya kigeni. Miungu ya kigeni tunaposema maana yake ni mizimu. Huyo Yakobo baada ya kutembea muda mrefu akagundua kwamba katika kusanyiko lake alilokuwa nalo walikuwa na miungu ya kigeni, ndio akawaambia iondoeni miungu migeni katikati yenu, kwa sababu walionekana yamkini wanataka kukutana na Mungu, lakini miungu ya kigeni ilikuwa inawazuilia. Kwenye Mwanzo 35 kama nilivyokuambia, utaona hapa mpenzi mtazamaji, mstari wa pili mpaka ule mstari wa 5. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote walio pamoja naye, ondoeni miungu ya kigeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko. Yeye alinisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Unaona mahali hapo anasema Yakobo kwamba ondoeni miungu ya kigeni mkajisafishe, mvue mavazi yenu. Sasa mwingine atavua mavazi ya mwilini. Mavazi maana yake ni tabia ya miungu. Miungu haiwezi kuruhusu kukutana na Mungu kama hujaiondoa ndani yako. Hata kama utakuwa kanisani, utaomba, utaimba, utatoa, utashangilia, utafundisha, lakini kama hujawahi kuiondoa miungu ya kigeni hautakutana na Mungu. Ndio maana hapa anasema kwamba mimi nalikutana na Mungu katika shida yangu, akaniondolea shida yangu. Kwa hiyo aliyekuwa na Mungu peke yake katika kundi hilo ambalo alikuwa nao Yakobo alikuwa yeye peke yake. Ndivyo anavyomaanisha. Ndio maana akamwambia kwamba iondoeni miungu ya kigeni. Tunaona mstari unaofuata anasema nao wakampa Yakobo miungu migeni yote waliokuwa nayo mikononi mwake na pete zao zilizokuwa msikioni mwao. Naye Yakobo akazificha chini ya mwalo ulio Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji walioizunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Kwa unaona, baada ya kuondoa miungu ya kigeni, hofu ya Mungu iliwapata watu. Ndio maana kuna wakati unatamani mapepo yawe na hofu na wewe, lakini ana hofu. Mizimu ina hofu na haina hofu, kwa sababu bado na miungu migeni. Sasa nimesema saa Mungu alipomtuma Yesu, Yesu alitangaza kwamba saa inakuja na saa ipo, waabuduo halisi watamwabudu Baba, maana Baba ni roho na anawatafuta watu kama wamwabudu katika roho. Sasa wengi hii saa hawajaipata kwa sababu wanamchanganya Mungu na majira walizonazo. Tunaona waziwazi katika Kutoka 34 na ule mstari kama nilivyokuambia kwamba miungu ina tabia yake ukiwa nayo. Kutoka 34 tuone hapo kwamba miungu ina tabia gani. Yamkini unaweza ukawa nazo hizi tabia na wakati Mungu nampenda. Ukiona kwenye Kutoka 30 na ule mstari wa 14 anasema, maana hamtamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Msije mkafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake, ukaoza wana wako binti zako, nao binti za wake zako kufanya uzinzi na miungu yao, wakavutwa wana wenu wakafanya uzinzi na miungu yao. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu aliongea wakati mwingi sana kwamba msije mkaingia agano na wenyeji wa nchi, mkaenda mkazini na miungu. Lakini tunaona wana wa Israeli baada ya kutoka Misri walipokuwa wakisafiri, mara nyingi sana walikuwa wakifanya uzinzi na uasherati. Lakini uzinzi na uasherati unaozungumzwa ni uzinzi wa kwenda kuabudu miungu, miungu ya watu. Wengi sasa hawajaachana na miungu iko ndani yao, kwa sababu majira na nyakati ambayo Mungu amewapa wameikataa. Kwa nini nasema hivyo? Ninasema hivyo kwa maana kwamba Mungu ameleta majira ya waabuduo, na kama ameleta majira ya waabuduo, kama hujaifuata huwezi ukaipata mpaka uingie kwenye majira ya waabuduo. Majira ya waabuduo maana yake Mungu amerejesha majira kama vile ninavyosema kwenye kitabu chako cha neno kwamba siku ya kwanza mpaka siku ya saba imo ndani ya kitabu. Neno la Mungu linasema kwamba maneno haya ya kitabu hiki yasiondoke kinywani mwako, yatafakari usiku na mchana, ili upate kutenda sawa sawa na leo andiko humu. Mpenzi mtazamaji, utasikia watu wanasema kwamba niko kwenye Jumatatu mpaka Jumapili, Januari mpaka Desemba. Lakini sitaki kusema sana kwamba kusema mambo mengi sana. Nataka tu niseme kwamba kitabu changu cha Ufunuo 22 na mstari wa 10 kimesema usipunguze wala usiongeze. Ukisoma vizuri hapo, usipunguze wala usiongeze. Sasa nataka niulize, Jumatatu na Jumapili kwenye kitabu chako na kitabu changu ambacho ni cha neno la Mungu iko sehemu gani? Utakuta haipo. Ndio maana unakuta yale mambo nayo yakataa, ya kuzini, ya kusema uongo, ya wizi, usengenyaji, umbea, kuvaa mavazi ya ajabu ajabu yasiyoeleweka kanisani yanaendelea kwako. Kwa nini yanaendelea? Kwa sababu bado uko kwenye majira ya shetani, haujatoka. Kila jambo lina kusudi lake chini ya jua na majira yake. Kwa hiyo majira hayo Mungu ametupa sasa ya sisi kuwa waabuduo halisi kupitia kitabu cha Wakorinto wa pili mlango ule wa 6 na mpaka pale mlango ule mstari ule wa 2. Utaona hapo mpenzi mtazamaji kwamba Mungu anasema nini. Anasema, msikilize vizuri kabisa, kwamba kwa maana asema wakati uliokubalika nalikusikia. Kwa kuna wakati uliokubalika Mungu ndio anakusikia. Kwa hiyo kama utakuwa kwenye majira hizo hautakutana na Mungu, kwa sababu ni majira ambazo sio za Mungu. Kwa hiyo Mungu amesema wakati uliokubalika nalikusikia. Kuna wakati Mungu anakusikiliza kwa sababu uko kwenye majira zake, lakini anasema wakati uliokubalika nalikusikia na siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama wokovu ndio sasa. Tazama siku ya wokovu ndio sasa. Kwa hiyo tunaona waziwazi kwamba Mungu anasema wakati uliokubalika. Kwa hiyo kumbe kila jambo lina wakati wake na makusudi yake. Kama utaendelea kung'ang'ania utakosea. Nikutolee mfano mzuri tena mwingine unielewe. Kuna wakati anaitwa mtumishi wa Mungu Musa aliambiwa na Mungu auambie mwamba utoe maji yake. Lakini Musa alizoea majira za kupiga mwamba. Sasa Mungu alitaka ufunuo mpya kwake ili kwamba aweze kuonekana, aweze kujidhihirisha kwa wana wa Israeli, waweze kumwabudu tena, kwa sababu walikuwa wananung'unika, wanalalamika, wanaendelea kuabudu miungu. Kwa hiyo Mungu akataka sasa Musa akauambie mwamba utoe maji yake watu wanywe. Lakini Musa alilalamika na kunung'unika. Neno linasema akaasi roho yake. Kwa hiyo kumbe kuna roho ya kumwabudu Mungu ilikuwemo ndani ya Musa ikaasi. Hasara ikampata Musa. Hasara gani ilimpata Musa? Musa, neno la Mungu linasema mauti ilitawala kuanzia Adamu hata Musa. Kwa hata Musa naye alifanya kosa kama la Adamu wa kwanza, la kutokuenda katika neno la Mungu alilomwagiza kwamba asile mti ujuzi mema na mabaya. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba si kila majira ulionayo ukaing'ang'ania tu kwa sababu wewe unajua labda maandiko, unajua logos au unajua mambo fulani. Lazima ujue kile Mungu alichosema. Tungoja tuangalie kwenye Hesabu. Kwenye kitabu cha Hesabu 20, tukienda kumalizia malizia kwa habari ya majira. Hesabu 20 na ule mstari wa pili.
Na hapo hapakuwa na maji kwa ule mkutano. Wakajikusanya juu ya Musa na juu ya Haruni. Watu wakashindana na Musa, wakanena na kusema, ingelikuwa ni heri kama tungekufa wakati ule ndugu zetu walipokufa kule mbele za Bwana. Mbona mmewaleta makusanyiko la Bwana hata jangwa ili tufe huko na sisi na wanyama wetu? Na mbona mnatupandisha kutoka Misri kutuleta hata mahali hapa pabaya pasina mbegu wala tini na mizabibu wala makomamanga wala hapana maji ya kunywa. Musa na Haruni wakatoka pale walipokuwa makutano, wakaenda hata malangoni pa hema, wakaenda malangoni pa hema ya kukutania, wakaanguka kifudifudi, utukufu wa Bwana ukawatokea. Bwana akasema na Musa akinena, twaa ile fimbo ukawakusanya makutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele za macho yao utoe maji yake, nawe watawatokeza maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji makutano na wanyama wao. Musa akaitwaa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyoamriwa. Musa na Haruni wakawakusanya makusanyiko mbele za Bwana za mwamba, wakawaambia, sikieni enyi wana waasi, je, hatutawatokeza maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hukuniamini mimi ili kunistahi mbele za macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hautaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapia. Lakini yeye kwa sababu alikasirika, kwa maana kila saa alikuwa ananungunika, akaenda kuambia enyi waasi. Kwa hiyo Mungu hakumwambia akawaambia kwamba enyi waasi. Aliambiwa akawaambie mwamba ukatoe maji yake. Kwa ndio nataka uelewe kwamba majira nyakati, kama utang'ang'ania majira ile ile uliyozoea, hauwezi kukutana na Mungu. Utakutana na mizimu, utakutana na mapepo, utakutana na wachawi, utakutana na waganga, kwa sababu wao kwenye majira ile ya kunungunika au kulalamika. Kwa hiyo Musa maana yake alikosea. Neno linasema akaasi roho yake, roho ya ibada akaiasi. Hasara ikampata Musa. Hasara ikampata Musa ya kutokwenda kule alikokuwa anatakiwa kuwapeleka, kwa sababu alikuwa kiongozi wa kuwapeleka wale mpaka wafike kwenye nchi ya ahadi. Kwa Mungu ikabidi amuinue mwingine Haruni. Kwa hiyo amuinue Yoshua. Kwa hiyo tunaona kwamba hasara ya kutokuelewa majira na kung'ang'ania majira ambayo Mungu anaikataa inakufanya usiweze kuwa mwabudu halisi. Kwa hiyo ninataka leo utambue sasa kwamba Mungu ameleta majira waabudu halisi, upate kumwabudu Mungu. Ngoja nikuonyeshe kwenye Zaburi ya 106 na mstari wa 32 33, namna Musa ambavyo alivyoiasi roho ya Mungu akaiacha, akaanza kuwa na roho ya uasi ya kumwasi Mungu, na hapo ndipo alipopata mauti kama Adamu wa kwanza alipopata mauti. Zaburi 103, 106 samahani, na ule mstari wa 32 na 33. Wakamghadhabisha penye maji ya marimbe, hasara ikampata Musa kwa ajili yao, kwa sababu aliasi roho yake, akasema asiyofaa kwa midomo yake. Kwa unaona Musa aliasi roho yake Mungu aliyompa ya kuwafanya wana Israeli kuwa waabuduo, kwa sababu ibada walikuwa wanaipata kupitia Musa. Kwa hiyo Musa naye aliasi roho ya Mungu ndani yake ikaondoka. Ndio maana Mungu akamwambia kwamba hautawafikisha huko. Penzi mtazamaji, nataka uone somo naelewa. Mungu sio Mungu wa mazoea wala wa kawaida. Mungu natakiwa umsome muelewe. Ndio maana Mungu amefunua sasa hii siri ya waabudu halisi ili waweze kumwabudu yeye katika roho na kweli. Tumalizie kitabu kimoja cha Yohana 4 na ule mstari wa 22 mpaka 24. Anasema nyinyi mwabudu msichokijua, sisi tuabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nao saa ipo, ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao mwabudu imepasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo unaona anasema mwabudu msichokijua, sisi tuabudu tukijuacho. Kwa hiyo lazima uabudu kile unachokijua. Wengi wanajitumainishia kama mwanamke Msamaria kwamba wanamwabudu Mungu, lakini kweli ni kwamba hawajawahi kumwabudu Mungu, ila wanaabudu miungu. Ndio maana ile ibada ndani ya mioyo yao na ndani ya nafsi zao na roho zao na kwenye miili yao au kwenye viungo vyao haipo. Unakuta bado analewa, Unakuta bado anazini, unakuta bado ananunika, unakuta bado ana masengenyo, unakuta bado anaumbea, unakuta bado ana chuki, unakuta bado ana magomvi, kwa sababu bado hajawa mwabuduo halisi. Kama Msamaria, kama mama Msamaria alipokutana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ndipo alipookoka akabadilika akawa mwabuduo halisi. Hiyo ndio ilikuwa ni saa yake ya kusikiliza Mungu na kumpata Mungu. Mpenzi mtazamaji, namshukuru sana Mungu kwa ajili yako kwa kipindi hiki umenisikiliza kwamba ni nini nilichokuwa namaanisha. Nilichokuwa namaanisha ni saa ya waabudu halisi imeshakwisha kutufikia. Sasa tunapaswa tuanze kumwabudu Mungu, tuachane na miungu.
Sina mwingine wa kukimbilia ila ni wewe Bwana. Wewe